Hivi na una marafiki wengi sana, una ambao wengine ni artist, wengine sio artist na nini. Unapokaa unamsikia artist mwenzako ambaye anajua hustling za muziki na nini, mara kibao mmekaa mnafanya naye. Nakumbuka kipindi Dulla Makabila ametoa nyimbo yake ya, kuna ile nyimbo yake ya nini
Yeah. Ile sijui nini ile.
kama nini, akataja taja watu mule. Kuna mstari alisema Lavalava hata imbe nini haonekani.
Yes.
Hivi ile moment ilikuumiza au ulichukua it's just like ni sanaa tu mtu anaamua kufanya?
Mimi kwanza nikwambie ukweli. Ile nani Dulla kwanza alinipigia. Unajua Dulla ni mtu wa mieyusho. Dulla sio mtu ambaye yuko serious. Kama hajatoa wimbo alinipigia. Sikujua aliniimbaje lakini alinipigia. Ah, mzee kuna wimbo nimeimba mimi nakutaja bwana. Usikasirike sio mwanangu. Unajua natafuta ugali, si unajua. Nikamwambia umenitajaje babu, mbona sielewi? Ah, wewe tulia utasikia si nani nani. Sasa lakini aliniambia kwa namna ambavyo kama tunavyokuwa tunatanianaga, sikujua ameimba vipi. Hata alivyotoa kipindi watu wanazungumza zungumza nilikuwa sijapata kusikia. Niliposikia sasa nimefanya nyimbo ushatoka. Utamind.
Lakini by that time ungejua before usingekubali.
Yani ilitakiwa, yani kiuhalisia labda ningempa namna ya kubalance. Unajua mwisho wa siku sinatafuta maisha.
Okay.
Mimi sidhani kama nikitafuta namna nikamzungumzia yeye vibaya. Vizuri. Afu ujue sisi tunapambania tupate ugali na vitu kama hivyo. Kwa hiyo alichukua kwenye njia ya matani, lakini alivyowasilisha message yake ilikuwa sio kama haijakaa vile. Unaona watu wengi wengine wakaamaki, wengine wakaona sasa inakuaje.
Wengine walimind, yeah, wengine walimind, yeah.
Umeona? Kwa hiyo lakini jambo lishapita na mimi naendelea kutoa hit na nini. Sina noma. Sina noma. Mimi si kama mimi naongea naye, mimi nyimbo yangu ya maji mara mwisho hapa naongea tu nyimbo ya maji juzi Dulla anipigie, ndo msanii wa kwanza anambia bwana hiyo attention yako unaiweka kwenye mtandao inanichanganya, naomba nije nisikize wimbo hapo mimi niache.
Lakini ulimcheck by that time bwana
Nachanganyikiwa nataka kutoa nyimbo aina gani. Kwa by the way mimi naongea naye vizuri tu, wala sioni kama kuna tatizo lolote. Lakini kama ikitokea siku nyingine anataka kutoa wimbo wake mwingine wote anataka kumsema mtu mwingine, unajua watu tunatofautiana, mwingine anaweza akamind kama ugomvi manini. Lakini mimi nilichukulia kama ndio hivyo, ni sanaa tu.
Sanaa tu.
Yes.
Na labda ikitokea kwa msanii mwingine ambaye ana mpango wa kumtaja Lavalava kwa jinsi ambavyo anajisikia yeye, wewe neno lako kwa wasanii ni nini? Yaani unaweza kunizungumzia unavyotaka wewe.
Mimi neno langu kwa mtu yoyote ambaye atamtaja, sio mimi, hata mtu yoyote akiamua kumtaja mtu mwingine yoyote. Kwa mfano wewe Kendrick, wewe unatafuta riski bro. Yaani mimi siwezi kutafuta namna wewe kukudidimiza hiyo kipato chako tena kionekane kama ni kukififisha tena.
Yaani sure.
Unaelewa? Tukumbuke huyu ana familia na watu wanamwangalia. Kuna watu pia wana tafsiri za vitu zaidi anavyokiimba. Kwa hiyo tusiongee kwenye namna ambayo au tusiimbane kwenye namna ambayo itamkandamiza mwingine. Kama ni utani tengeneza hata iwe tu ni utani kabisa, ni kabisa huu ni utani. Lakini ukiweka kwenye namna ambayo itamkandamiza mwingine inakuwa ni kitu kibaya. Yes.
Kitu gani hasa unajivunia kwenye muziki wako mpaka sasa?
Mimi maisha mazuri kuishi sikuwa hivi. Wewe umekuja kufanya interview ni kitu kikubwa sana, siwezi jua kesho utanifaa wapi.
Yeah, sure.
Umeona vizuri, najulikana, wazazi wangu wanaheshimika, familia yangu inaheshimika kupitia mimi. Hiyo heshima nilikwambia ilipotea, imerudi imekaa sawa. Naendesha maisha yangu na familia yangu. Umeelewa vizuri. Yes, that's it.
Kipindi pia anatoka D Voice. Watu tena walimrelate na Lavalava. Sasa yani sasa inakuwaje? Yaani hawa mbona kama wanaimba muziki wa aina moja lakini huyu mwingine singeli, huyu naye tena mbaya singeli. Unahisi ni kwa nini Lavalava kila kinachokuja lazima kianzie kwako?
Bro, mimi Mungu amenibariki. Yaani mimi kwanza na mentioniwa kwenye vitu vingi. Hiyo ni baraka Mungu anakupa.
Lakini it's a blessing. Yaani kama huna unachokifanya, it's hard mtu kukuzungumzia.
It's a blessing. Niliambiwa tu mtu niliambiwa ukitaka kuzungumziwa kwa namna yote, ukishakuwa maiti utazungumziwa kwa mazuri matupu.
Okay.
Yaani wewe ukishafariki tu utasema da alikuwa mtu mbaya, hata kama alikuwa mtu mbaya lakini itaishia historia hapo. Yaani mimi na mentioniwa kwenye vitu vingi. Mimi huyo D Voice mimi ndo nimemchangia kuingia Wasafi. Kwa niliona kuna kitu na nini na nini nikamsaidia vingine kabisa.
Okay.
Na mimi naweza kupiga
Na by that time tena kwenye albamu yake pia una mchango wako.
na mchango wangu. Kwa hiyo mimi naamini tu kwenye kila mtu atapata riziki yake kwa namna Mungu alivyompangia. Kwa hiyo kumentioniwa is a blessing. Unajua kuna vitu vingine, kwa mfano wewe unaweza ukawaza tu haraka haraka. Mimi sipo kwenye magomvi ya wasanii na wasanii. Lakini vitu ambavyo na-mentioniwa mimi ndio vile Mungu kanichagulia, utamentioniwa kwenye vitu hivyo na mambo yako ndio yataenda hivyo. Umeelewa?
Yaani no matter ambao unaweza kuogopa.
Yaani kwa namna yoyote wewe utamentioniwa kwenye vitu vibaya na nyimbo zako zitaiti kwenye ubaya huo huo na watu watakukubali. Kwa hiyo yote mimi nayapokea. Mimi sina noma. Yes.
Lakini Haji anapenda sana muziki wako. Haji Manara anapenda sana, na hata kwenye vikao vyetu sisi tukikaa Akiwa anazungumzia artist unasikia kama mdogo wangu Lavalava, kama wewe na Haji historia yenu ya kufahamiana, mlianza kufahamiana wewe ukiwa WCB.
Sana sana. Nashukuru sana, nashukuru sana. Kwa. Yes.
Okay?
Nifahamiana naye kakaangu Haji Manara, nilivyoingia Wasafi. Na mimi naendaga sana kwake. Tunapigaga sana story.
Au hujawahi kosa wewe kwenye event yake Lavalava?
Kuna event nimekosa. Najua atakuwa ananunia kidogo, mimi si mdogo wake bana, hata nisamehe. Lakini kiukweli kweli kabisa. Unajua hata nikwambie kwa mfano tusilete picha za event kuwafurahisha watu. Mimi ni mtu naongoza kwenda kwa Haji Manara kupigana story na nini na nini. Umeelewa? Acha event si invitation. Mimi kwake anani invite. Naamua tu mwenyewe ule upendo wangu uliokuwa nao kumfuata hata kwake kuzungumza naye ni mkubwa zaidi kuliko kwamba kuonekana kwenye ma event. Japokuwa tunatakiwa support pia vile vitu kama vile. Kwa hiyo ile inatengeneza mazingira kama hata nitakapokosa ujue nimetingwa na jambo lingine.
Fulani.
Kwa hiyo lakini anajua mimi mdogo wake namkubali sana na anamuombea kwenye harakati zake na vitu kama hizo. Kwa hiyo pia ananishaurigi na nini. Hata kuna kijana wake alinikabidhi, ona huyu unaje kwenye muziki unaweza kumshauri nini? Nikaenda nikamwambia hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo mimi namkubali kwa kweli, na anapopenda muziki wangu basi ndo kabisa tunaelewana vizuri sana. Kwa hiyo shout out to Manara TV, shout out to Haji Manara. Bless.
Lavalava pia amekuwa daraja la watu wengine kama kina Pablo. Yaani enjoy sana nikisema Pablo. Hiyo ni kwa sababu yako, ni kwa sababu ya project wewe ambayo ulikuwa unaifanya. Tunaona kina Cha Talent. Yaani mpaka leo nimekuja Chadi namuona huyu si mwanangu huyu tumezunguka naye Wasafi Festival. Pia ni nguvu yako, una nguvu ya kina DJ Yuki.
Kweli.
Tukimuona DJ Yuki walete no Lavalava. Yaani ukimuona DJ Yuki unamuona Lavalava. So kuna mpango wote Lavalava labda pengine naye anataka kuanzisha maybe ni lebo, hata kama sio lebo, kuna namna fulani hivi anataka kuwasaidia wadogo zake, yani kwenye kile kile kidogo alichonacho.
Kweli.
Bwana wewe utachukua hichi, mimi nitachukua hichi.
Mimi sasa hata wasanii wengi nakutana nao ambao siwezi kuwasaidia kuwa kwenye lebo whatever, naweza nikawashauri nikamwambia fanya hiki fanya hiki, lakini kuhusiana na plans za kuwa na mimi kuwa na lebo au kuwa na wasanii, kiukweli natamani sana ifike mahali na mimi nionekane kuna watu nimewasaidia kwenye kama vile mimi nilivyosaidiwa.
Yeah.
Lakini kwa sasa natumikia mkataba wangu kwanza. Unajua huku naye kuna kazi nyingi zinafanyika. Unajua kuwa na msanii ndani, wewe pia ni msanii wa mtu, ni kazi.
Yeah, sure. Tunaona watu wanafeli.
Kwa hiyo ikitokea nikitumikia mkataba wangu ukiisha, kama nitataka kuwa na msanii baada ya hapo au labda nitaendelea na mkataba wangu, nitajua hapo. Lakini kwa sasa mtu anaweza kumsaidia tu hata kwa mawazo, labda kwa chochote, lakini isiwe tu akawa chini yangu. Yes.
Na zile story za Lavalava anatuvimbia sana. Yani da huyo mshikaji bwana anavimba kinoma yani.
Mimi unajua mtu akisema anavimba sijui ni kwenye engo ipi. Maana mimi sina washikaji wengi. Sina, mimi rafiki zangu wachache sana.
Inawezekana hata watu ambao labda unakutana nao barabarani.
Kama mimi watu wangu wote ambao wananiona nao karibu, wanajua mimi sio mvimbaji. Si hao wengine najua labda kwa sababu hatujuani.
Na
Wanasema kuna fidikiwa, sema tunachukiana kwa sababu hatujajuana.
hatujuani. Wewe unaweza kumsalimia kila mtu ambaye unamuona barabarani.
Inategemea, unajua kuna kitu kimoja tunashindwa kuelewa watu. Sisi tuna maadui pia mabarabarani. Kuna matimu timu mengi. Kuna mtu tu anamchukia hapa hapa yeye utakutana naye. Sasa najuaje kama huyu anapaswa kupokea salamu yangu au hapaswi? Kwa hiyo kuna namna nitaangalia anakujaje au tunakutana kwenye mazingira gani, hii ndio ujue salamu yangu anaipata vipi. Sio, unaelewa vizuri. Kuna watu wengine, kuna mashabiki wako unaweza kumletea wewe kama namna ambavyo kiupendo akachukua, wasanii wanashoba sana, kuchukulia kama unaelewa.
Ah, sure.
Kwa hiyo unaangalia, unaangalia.
Na, nimekuelewa.
Yes.
Wasafi Festival inaanza mpaka inaisha. Nilikuwa nikipiga story na Diamond baada ya show yake kufanya. Alikuwa anaelezea wasifu wa kila msanii, lakini alikuwa akifika kwa Lavalava na alikuwa anazungumzia hasa performance. Anaua sana. Sijui ile maji anatumwagia, si alikuwa anazungumza hizo, sijui anaweka nini Lavalava mdogo, takuja kumuuliza. Kitu cha pili ilikuwa ni dripping. Yaani Lavalava alikuja na style nyingine tofauti, watu wanapambania set. Lavalava yeye akiingia na nguo zake tu zina trend.
Za maajabu wewe.
Ni kiasi gani nguo ikizidi huwezi kununua?
Yaani gharama ya nguo.
Nguo yani ikifika gharama gani sasa, mimi hapa hapana.
Haya inategemea unainunua wapi. Kwa mfano hapa Tanzania mtu anakuambia na kitu original hiki. Nimetoka angalia kwa OG. Unaelewa?
Hapo nakwambia hii kimilioni tu la sio kweli. Unajua sio kama nchi yetu haingizi vitu original, lakini bado sio vingi, unaelewa? Kwa unajua kaka yetu hii famba lazima tutapeana tu riski. Kwa hiyo unaangalia na kitu kimetoka wapi na nini, lakini kama kuna sehemu ukifika unajua bisa hii kama sisi tumeenda zetu South, kuna baadhi ya mtu ananunua vitu gharama sana, lakini unaona bisa ile quality ya kile kitu kina deserve kutoa hiyo pesa, unaelewa vizuri. Kwa hiyo itategemea. Kwa hapa ukitaka kunipigia famba eti unaniambia sio milioni 2, siwezi kutoa ndugu yangu.
Sasa Lavalava ni ukatili au unajua kabisa kwamba hichi kitu bwana sio?
Tunacheza kwenye gharama zetu zile zile 300,000. Au unajua sisi tunashinda kwenye mambo hayo, tunajua. Unajua hiki hapa hii fake, hii hapa original, hii fake. Kwa sababu na hii fake nitazugia kwenye interview moja hii nitampa.
Okay.
Unajua tunakuaga hivyo babu. Wewe tunaelewa babu.
Sasa Lavalava, kitu gani labda uliwahi kununua out of the country au inside of the country ambacho kilikuwa cha gharama sana kwenye issue za dripping? Yaani kwenye mambo ya kuvaa labda even labda iwe kiatu, iwe shati, iwe
Nishawahi kununuaga viatu. Nishawahi kununuaga viatu. Nishawahi kununuaga viatu. Siwezi kutaja brand lakini nilinunua gharama sana.
kama bei gani?
Na nilimwagiza wife wangu mzungu. Alikuwa kwa huko Europe nini. Kuna viatu akaingia kwenye nani mall moja. Hata si hela kusema kweli nisingeitoa mimi mwenyewe, kama mimi nisingeitoa. Akaona viatu. Tena ananiambia kabisa hivi viatu si dola ilikuwa dola kama si dola 2000, si dola 1500, umeelewa?
Ah, hela nyingi sana. Hela nyingi sana.
Akaniambia mimi hapa niko na hela fulani tu niongezee. Sasa yule nilivyompa akaambia bwana mimi hapa sina, nikamtumia namba yangu ya kadi ya benki kama
Kama kuswipe.
kuswipe. Akakata yote ile. Ile yako akakuongezea hajaongezea, akakata yangu. Sasa unajua tena wife baba. Ngambia haina noma.
Ah, noma sana. Ah, haina noma yani kwa mpango gani?
Haina noma, nikasema mimi ningekuwa mwenyewe nisingenunua hiki.
Ilikuwa hela nyingi sana.
Kweli kweli. Kwa nyingi.
Bana, sisi tunashukuru sana. By the way pia sisi wapenzi wa Lavalava wa muziki fulani tunatamani kumwona Lavalava yule sasa. Sisi ambaye tu sasa tu promise.
Sema mashabiki jamani, mtatua. Mtatua yani ukiimba mziki ule haubadiliki. Unajua wanapokuwa wanazingua comment zao, haubadiliki, msanii unaimba vile vile. Ukichange aina ya sound kidogo, umechange, umetwist kidogo, bora urudi kule kule. Yani ni story nyingi. Kwa hiyo tunafanya kile kinachowezekana tu balance huku na huku, lakini hatuwezi kuacha mabadiliko. Unajua wewe unajua kwa sababu gani watu wanakufollow kila siku?
Hapana.
Hujui?
Ah, mimi sinajua nafanya kazi nzuri, content, watu wanapenda ninachokifanya.
Sasa ilivyo kumbe hata followers. Kuna mtu anaweza kuona hajakukubali.
Sure.
Umeelewa? Anakuona kila siku unafanya kazi. Sasa kuna siku ukafanya kitu akasema da, kumbe mwana yuko hivi.
Okay.
Kwa sasa hata nyimbo zinaweza kukusanya mashabiki tofauti tofauti. Kuna mtu leo pengine alikuwa anaamini mimi naimba nyimbo zangu tu taratibu. Kuna siku nikamtia mbado sana, naona bwana kumbe mjinga balaa, ngoja nimfollow leo. Kwa sasa bila kuwa unafanya changes hauwezi kupata watu tofauti tofauti.
Sure.
Umeelewa? Kwa hiyo lazima tubadilike kukusanya watu wengine ambao walikuwa labda hawaoni kama hawajui kama hawaamini kama atafanya kitu fulani au walikuwa wanasubiri ufike level fulani. Unaelewa? Na kila nyimbo ina mipaka yake ya kufika. Kuna nyimbo unaweza ukaitoa ikawa hizo ndio nyimbo labda zinasikizwa Zimbabwe huko ikapenya.
Okay, yeah.
Wewe mtu sasa Zimbabwe anakufollow. Sasa ungeng'ang'ania kwenye muziki mmoja ingefika vipi?
Yaani ungekuwa na watu wa nchi yako tu.
Wa nchi yako tu inawezekana vipi? Kwa hiyo ni lazima akubali mabadiliko yatatokea. Umeelewa? Yatatokea, kuna muda utaenda hivi, utafanya hivi, ni mradi kukusanya watu wengine tofauti tofauti. Hii ndio hivyo.
Hii swala la mwisho kabisa Lavalava. Wewe unataka sisi wadogo zako ambao tunapenda unachokifanya, tuna support tunachokifanya, sisi tunapenda kumuona Lavalava awepo, lakini sasa kwenye mifumo ya kibinadamu kuna siku tu watu wote tutaenda chini, tutarudi kwa Allah.
Kweli kweli. Yeah.
Lavalava anapenda labda siku ikitokea, siku yake ikifika na akirudi kwa Mwenyezi Mungu, sisi ambao tutakuwa tumebaki maybe tumkumbuke Lavalava kwa kipi?
Kwenye kila zuri ambao unaona hili kwangu lilikuwa zuri kwako litakufanya usimkufuru Mwenyezi Mungu wala
Okay.
usitoke nje maadili ya dini yako na nini. Chochote ambacho nakiona kizuri kwangu kikumbuke kwa hiko. Ukiona ni kibaya wachana nacho kwa sababu utaniongezea mimi mazingira mabaya zaidi huko nitakapokuwepo.
Yeah, sure.
Kwa hiyo hivyo yani. Unajua kwenye hiyo sehemu hatuwezi kuongelea mambo mengi, utatoka nje ya mipaka mashehe watanuna bure.
Hapo huko leo.
Kwa hiyo yani kwenye kila jambo zuri kabisa jamaa alifanya nzuri, basi wewe chukua, kafanyie na wengine nao wabaki na walichukua na hivyo.
Okay. Bana, mimi naitwa Kenny Kalisa, King of the Voice Make Attraction. Hii ni Manara TV. Behind the camera ni SSP the Graphics na hapa tupo kwenye hekalu la Mr. Love Bite. Have a nice night, man. Wow, maliza.